Bwana, ni siku nyingine tena, karibu sana tuzungumze soka. Mimi naitwa Babu Ali kutoka J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nyuma ya kamera yuko Stanley ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa. Nitoe shout out the dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni Brand Hotel pamoja na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanahakikisha kila kitu kipo under control, kila kitu kiko vizuri kabisa. Bwana, leo nimerudi tena kwa chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumzia kuhusu vile ambavyo tumeziona timu Young Africans, Simba Sports Club kwenye ligi kuu Tanzania bara, NBC pia kuelekea katika mashindano ambayo mengine wanaocheza, wapi ambapo wamefanya vizuri, wapi ambapo chuma cha Mjerumani anaona parekebishwe. Huyu hapa Ibrahim AMBOKILE. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo tukaenda sawa kabisa. Chuma cha Mjerumani upande wa Simba. Simba kwanza mechi yao imepita muda mrefu. Unaionaje na baadhi ya wachezaji ambao maana Simba wao mlikuwa mnasema wao wanatengeneza timu, Yanga kwa sema wao wanaboresha. Kwao unaonaje mpaka sasa hivi kufikia michezo iliyofika?
Kauli ya Simba msimu uliopita kwamba anatengeneza timu ilikuwa ni siasa, lakini sio kweli. Unaelewa vizuri eh? Ilikuwa sio kweli, ilikuwa ni uchochoro wa kujificha. Endapo litakapotokea lolote baya, mrudi kwenye sentensi kwamba tunatengeneza timu. Lakini Simba sio academy kwamba leo unasikilizia mchezaji mpaka aje awake, sio kweli. Na ndio maana rahisi sana ukileta mchezaji ambaye ni mpeche mpeche, anasema kwa nini? Wanamsema kwa sababu Simba sio academy au Yanga sio academy. Kwa hiyo ukileta mchezaji mbovu ni rahisi kujulikana kwamba leo sikiliza fulani hapa hatuna mchezaji. Kwa nini wanasema vile? Kama kweli mnakuza, mnasuka kikosi, kwa nini malalamiko yanaanza? Lakini katika swali lako, kumbuka washindani katika ligi yetu wako ziko timu mbili. Hizi timu nyingine ni mapambano ya utangulizi tu, mbwembwe za kawaida hizi. Azam, Black Stars hawa. Hawa wote wakikaa kila mmoja anafurahi Yanga iwe bingwa au Simba iwe bingwa. Hawana mpango na ubingwa, ndio uhalisia. Labda ni prove wrong msimu huu. Wala hamna kitu na hamna kitu shehe. Azam ichukue ubingwa na drone na Mungu shehe.
Watu wameanza kudiscuss ubora wa Ibenge.
Of course mimi kwangu Ibenge labda tumtazamie katika msimu ujao. Pengine na kuongeza nguvu dirisha dogo. Kuna wachezaji ambao wako Azam FC hawapaswi kuwa na Ibenge, wengi tu. Wengi tu. Unaelewa? Yaani kuna wachezaji wako Azam wanapaswa yaani Ibenge ana sifa ya kuwa na wachezaji kama wa Simba, Yanga, Black Stars. Azam wana wachezaji lakini kwa asilimia kubwa hawana ubora wa mwendelezo. Yaani kwamba sasa Katambala anatoka, si Katambala anatoka, anaingia Saduni. Saduni Santuli kistaki mistaki jumla. Unaelewa? So kama hatokupa goli atakusaidia namna gani ambavyo timu inapaswa kucheza katika eneo la mwisho kwa ubora.
Tofauti kwao.
Si unaelewa vizuri? Kwa unakuja kuona hivyo kweli Mpanzu mfananishe na Idinado kweli? Nakuuliza wewe.
Mimi Dinado namkubali.
Kwa kipi? Hivyo na Mpanzu na Idinado unaondoka na nani?
Swali kwa mtazamaji au mimi?
Nakuuliza wewe. Kwa maana yake nini? Yule Ibenge anapaswa kuwa anatoka kina Mpanzu. Unalipata kina Nabi Kamara. Yaani viungo ambao ni versatile. Wakina Pacome Zouzoua, X factor player. Anapaswa kuwa na watu kama wale. Shehe, nakwambia kama Ibenge angekuwa ndivyo vichwa alivyokutajia, Pacome si nani, Lijigidiala si nani, shehe, hao watu nao kutajia mimi kina Soa hao. Azam ingekuwa bingwa mapema hapo. Kwa sababu una X factor player ambao anakupa kitu anytime babu. Utatoa utoi gauli, unarudi ndani mpira kati. Lakini ya Ibenge tu mimi kwangu msimu Ibenge siwezi kumlaumu kwa sababu hata Azam mwenyewe imekwenda hatua ya makundi kwa sababu imecheza na timu ambayo ishajifia.
Lakini chuma cha Mjerumani nimekumbuka Ahmed Ally bwana ametuambia aje? Huyu Bajaber huyu. Watu bado hawajaiona ile Simba ambayo pengine wanatakiwa kuiona. Akitua Bajaber akipona yule, watu watadiscuss kuhusu uwezo wake na Simba itakuwa Simba nyingine tofauti na sasa hivi tunaifahamu.
Kiukweli kwa mimi ninavyoona ile ni shoti ndani ya Simba ile.
Bajaber ni shoti ndani ya Simba.
Ile ni shoti Bajaber. Ile kupe ile. Anainyonya Simba.
Bajaber ananyonya Simba.
Nakwambia. Nakwambia.
Msemaji anawapa moyo wana Simba chuma cha Mjerumani, wewe unasema hapana.
Ni kazi yake kusema yale.
Lakini Bajaber huyu Nkane, mimi naondoka na Nkane.
Ah bwana wewe.
Naondoka na Nkane.
Kane Dennis.
Wonder Kid. Nkane naondoka naye.
Mimi binafsi bado sijamuona Bajaber. Na nikimuona nitakuja kutoa hoja.
Wewe sio mfuatiliaji wa mechi mbalimbali. Ndiye mnafuatilia mechi ya Simba za Yanga, JKT na KMC, wanahabari hapa hamna. Sasa mtafuatilia wapi? Mimi nimemuona kwa polisi huko, nimemuona ya Kenya. Namjua.
Lakini tumeona pia klipu zake akiwa anauwasha. Zake tumeziona.
Sawa sawa, wewe ushasikia kuna clip mbovu? Kuna clip mbovu mtandaoni ya mchezaji ambaye anataka kujiuza sokoni. Sio kweli.
Kwa tusitarajie kile ambacho tunachotegemea kuambiwa na msemaji.
Labda haja tu prove wrong sasa Bajaber. Lakini kiuhalisia bado ni mchezaji wa kawaida. Yaani mimi ndani wa Simba kuna wachezaji nawaona kabisa huyu mali. Najua kabisa huyu mtu anaweza kucheza maeneo yote, mtu kama Nabi Kamara. Ni moja kati ya ingizo jipya ndani ya Simba ambalo lina uwezo na ana confidence ya kupiga pasi yote anayotaka. Nabi Kamara. Na Nabi Kamara beki anacheza, sijajua kipa anacheza au vipi, lakini kote anacheza yule jamaa. Jamaa yuko vizuri.
Vipi Kante?
Kante yuko vizuri pia.
Mjadala cha Kante na Kagoma vipi sasa, nani aanze? Maana watu washaanza kulinganisha uwezo sasa.
Sasa huo ni uenda wazimu. Wale wote ni wachezaji wa Simba. Na kila mmoja ana approach yake kulingana na kocha anavyotaka. Wanataka timu icheze kwa ubora sana, utamchukua mtu kama Kante. Nabi Kamara au Kante? Si ndio?
Kagoma au Kante?
Kagoma au Kante. Wote ni wachezaji wazuri, wote ni aggressive sana. Wote wanafanana, wale ni pipa na mfuniko. Aggressive sana. Lakini Nabi Kamara ana vitu vingi. Unaelewa vizuri? Ana vitu vingi. Kwa sababu nafasi ambayo anacheza Nabi Kamara, Kante hawezi kucheza maeneo yote. Lakini haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya. Simba wana timu nzuri tu.
Uwezo wa Neo Maema
Neo Maema na Ema tu.
kutoka Mamelodi Sundowns.
Maema. Maema na Ema tu. Kwa kutoka Mamelodi, hivyo Mamelodi kabisa kwa mchezaji aje Simba. Tunaulizana ule uhalisia. Tunaulizana ule uhalisia. Mamelodi Sundowns kweli wakuachie wewe first 11 yake aje Simba? Wewe ziko sawa sawa. She, Mamelodi sio ASEC Mimosas. Mamelodi ni timu kubwa barani Afrika nao. Mamelodi ni timu ambayo yenye uwekezaji mkubwa barani Afrika nao. Hawawezi kumwachia mchezaji wa thamani kubwa mwenye ubora first 11 ya Mamelodi aje Simba. Subutu yako. So angemwachia Mudau. Alende si yuko pale. Kwani Maema akaondoka pia kwa sababu gani? Sikina Alende amemfukuza kazi. Si ndio? Wale kuna mwamba mmoja anaitwa Ribeiro kafukuza kazi yale Maema. Yuko na Ema tu huko kwetu. She.
Kwa hiyo ni usajili bora ule kwa Simba.
Hapana, hapana.
Walioondoka na yeye aliyokuja.
Waliondoka kina nani?
Kina Debora Mavambo. Ameondoka.
Wale wote waliondoka kwa miemko. Kwa sababu mpaka Simba ndio kwenda kuwachukua kina Mavambo aliona ni wachezaji bora. Sio kama MVP wale. Na mimi mpaka dakika hii siamini kama Mavambo kweli alikuwa mchezaji mbovu. Ila Mavambo aliibiwa socks. Huo ndio uhalisia. Huo ndio uhalisia. Wachezaji walioibiwa socks Simba yuko Mavambo. Sawa. Aliyuko mtu Aubin Kramo. Walipata vizuri. Waliibiwa socks yule. Kuna mmoja anaitwa nani yule? Anaitwa Okejepha. Anakiwasha huko Okejepha. Unaelewa vizuri? Lakini kwenye kiatu watu waliweka kitu. Halafu wachezaji wapendane, haya mambo ni ya kishamba. Thibitisha ubora wako kwa kile ulichokuwa nacho. Usitegemee kamati za ufundi. Unaelewa vizuri? Wewe si mchezaji bora umeandaliwa, nenda kacheze. Maana mpaka dakika jaribu kuangalia kina Kamara wameshajipanga. Hawa kina Kamara wameaga. Na kwambia ule uhalisia. Huo ndio ukweli.
Haonekana akipata shida yoyote.
Labda kama kuna mtu anatafutia kazi. Lakini kiuhalisia Debora Mavambo yule alipigwa pini. Yule alipigwa pini, huo ndio uhalisia.
Juma, tumalizie kwenye hili tuhitimishe kwa siku ya leo. Wanayanga wanafurahia kukaa kileleni ikiwa Simba hajacheza bado, ana mchezo wa kiporo. Wape neno.
Labda kama Simba ingecheza tungejua nini kinachoendelea.
Kwa nini wafurahi mapema sana kukaa kileleni?
Kila timu inapenda kuongoza ligi. Unaelewa vizuri? Mimi katika kitu ambacho naweza nikaa niko tofauti, sijapata uthibitisho kwamba wanayanga wanashangilia.
Wakati anajua bado kuna kiporo cha Simba.
Sika posti kama wako kileleni.
Sasa ni swali la msemaji, sio mimi. Sasa mimi mfuata Ally Kamwe, unafurahi nini? Maana mimi sio msemaji wa Yanga. Lakini kiuhalisia kwangu mimi, Simba kama ikicheza ikishinda Yanga inashusha. Yes. Kwa sababu Simba na kiporo. Sasa kama kuna afisa habari kashangilia, yeye ndio swali lake, unashangilia nini? Wakati hapo hapo kwa muda. Je, unajua Simba mechi ijayo itafungwa au itaangusha alama? Hilo ni swala la Ally Kamwe, swala kwangu mimi. Pengine ndio maana kamuhoji sasa. Yale yale Zaka kamloga Dube, mna uhakika? Kamuhoji ni Zaka.
Tumalize.
Vizuri. Zaka kamloga Dube sawa. Aliyewaambia naye, maana yake mchawi anamjua mchawi mwenzie. Mmejuaje kama Zaka kamloga Dube?
Kuna watu wanasema hivyo.
Yes, ndio anayosema kama hayo. Nende kwenye primary source. Unaelewa vizuri wewe? Asalamu alaykum.
Bwana, chuma cha Mjerumani, hivyo ndivyo ambavyo leo tumemaliza bwana. Mengi sana ambayo ameyazungumza. Comment yako ni ya msingi sana ukiiachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Lakini nisikuache hivi hivi kwamba nikufahamishe tu pale ambapo unapofika mkoa wa Dodoma hivi sasa unaweza kupata accommodation nzuri kabisa kutoka Brand Hotel ambao wanapatikana mtaa nyumba 300 pale Kisasa, lakini pia wana vyakula vizuri kabisa, African food pamoja na international food, ikimaanisha vyakula vya kimataifa na pia vyakula vya Kiafrika. Kwa hiyo kwa wageni wote wanakaribishwa. Wana kumbi kubwa kwa ajili ya mikutano, pia wana swimming pool nzuri kabisa, na weekend kama jana na juzi kulikuwa na pool party ambapo ukifika Dodoma utaweza kufurahi kabisa na kuenjoy uzuri wa Dodoma. @brand_hotel kwenye Instagram page yao itakuwa vyema sana. Lakini pia J&R Mtita Unisex Saloon, karibu sana tuweze kukupa style mpya. Style yako inaanzia kwetu, style mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, au fika Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zanati ya Mtoni, au Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni unaweza kufika Kigamboni Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, au Kigamboni Mikwambe Maliasili, ambapo pale pana saluni kubwa Baba Shop na saluni ya kike Unisex Saloon na huduma nyingine nyingi zinapatikana. Lakini pia kwa wakazi wa Tuangoma kuna tawi jipya kabisa ambalo limefunguliwa Tuangoma pale kwa Sako. Huduma zote ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali ndizo ambazo zinapatikana pale. Kunyoa ni shilingi 2000 tu za Kitanzania kwenye level kubwa ya Baba Shop. Wewe uogopi au hujawahi kuona kitu kama hiko? Basi karibu sana hapo, na kuosha ni bure kabisa. Huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunapaka bleach purple, tunafanya scrub za aina zote, pedicure, manicure zote zikiwa zinapatikana. @officialjrmtita_unisex on Instagram, kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Once again naitwa Babu Ali on Instagram, Babu Ali the best. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Stanley, anahakikisha kila kitu kipo under control. Uwe na siku njema. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.